Katibu Mkuu wa CCM mkoa wa Kigoma ndugu Christopher Pallangyo ametembelea miradi inayofadhiliwa na shirika la Bani Group Limited katika wilaya ya Kigoma. Miradi hii inahusisha pembejeo za kilimo cha mahindi, viuatilifu na mashamba darasa katika shule na vijiji, miradi ambayo imeleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wakulima, kuongeza ufaulu wa wanafunzi wa shule zilizonufaika na mradi huo na jamii kwa ujumla.
Mradi huu umekuwa ukifanya kazi katika kata 12 zilizopo ndani ya wilaya ya Kigoma. Katika kata hizo tumekuwa na shule 51 ambazo zimeweza kupata ufadhili wa pembejeo za mashamba darasa, za mbolea aina ya fomi pandia pamoja na fomi kuzia, pamoja na mbegu na viuatilifu pia. Pia mradi huu umeweza kufadhili mashamba vijiji 12 vyenye mashamba 8 ambavyo ni vya serikali ya kijiji.
Hata hivyo, ziara hiyo ilishuhudia tukio lililowachanganya wananchi baada ya katibu mkuu kugundua kuwa pikipiki za CCM zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kusaidia viongozi katika utekelezaji wa majukumu yao zilikuwa zikitumika kinyume na utaratibu. Pikipiki hizo zilikuwa zikitumika kwa matumizi binafsi kama kubeba abiria maarufu bodaboda, badala ya kusaidia kuungana na wananchi, jambo ambalo lilizua hisia mseto.
Mnapiga mswaki huko polini hapo? Wapokee simu. Mtendaji, hizi nakukabidhi kesho nazifuata.
Funguo zile mpe mtendaji.
Wenye nazo watazifuata mkoani.
Funguo nyingine ya hii kwa
Zipige picha. Ofisi kwa wapi? Nani? Saidi? Peleke kabisa pale ofisini. Shika. Chukua endesha kabisa ziende ofisini pale. Jamani, hizi pikipiki ni za chama. Pikipiki sio za kuja kupakia abiria. Pikipiki zimeletwa kwa ajili ya kufanya shughuli za chama. Sasa tuliowakabidhi pikipiki hizi wamezifanya kuwa ni shughuli za kuendesha abiria bodaboda. Ndio maana wana pikipiki mpya kabisa, city imeshachoka, hii ingine huko nayo imechoka, alafu zimepaki kijiweni zinasubiri abiria. Taratibu wa chama chetu ni za kusaidia watendaji wetu wafanye shughuli za chama, sio kazi ya kuja kuendesha bodaboda. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu watendaji, hizi pikipiki ni kwa ajili ya kufanya shughuli za chama, sio za kubeba abiria. Kama ni kubeba abiria, hata na mimi gari ya chama ningekuwa naipakiza kupakia abiria kutoka Kigoma kuwapeleka Manyovu, lakini kwa ajili ya kusaidia shughuli za chama. Kwa hiyo mkiiona mahali kokote kwenye kijiwe chochote cha bodaboda, nitatoa namba yangu ya simu nipigieni. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo wao wenye pikipiki tutakuja kuzichukua mkoani hizi. Asanteni sana. Mtendaji, tupeleke pale ofisi ya mtendaji wa kata.
Miradi ya Bani Group imeonekana kuwa na manufaa makubwa kwa wakulima na jamii, ikiwa ni pamoja na kuongeza uzalishaji wa mahindi na kuboresha mazingira ya taaluma shuleni. Walimu na wanafunzi walielezea jinsi miradi hiyo inavyoboresha ufaulu na mazingira ya kujifunza, huku baadhi ya wanafunzi wakielezea changamoto ya njaa inavyoathiri matokeo yao.
Na kuandaa shamba kupitia utaalamu ambao utatufanya sisi kile kilimo kisiwe cha mazoea kwamba ni kilimo cha mahindi ya kuchoma tu, maana huku mara nyingi ilitumika kama hivyo. Lakini sasa hivi tumegundua kwamba kupitia mfumo wa mpando wa kisasa wa kila hatua ya muhindi kutoka muhindi mmoja kwenda muhindi mwingine kwa sentimita 30 na kwa upana kwa sentimita 75 na
Sasa hivi tulikuwa hatuelewi na wala hatujui, tunapanda panda tu, hata kupalilia palizi lenyewe ndio hivyo ilikuwa inashindikana. Tunapalilia kwa msimu mara moja, tunapata ya kuchoma tu. Lakini kulingana na mazingira tulivyoona ambapo tumesomeshwa, kwa kweli tunaomba muendelee kutusaidia kama serikali ili mpango huu uendelee, tunufaike maisha na kiuchumi zaidi.
Asante, naitwa Mwalimu Everine Samson Mfuruta, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyarubanda. Mimi nipende kuwashukuruni na kusema kwamba kabla ya huu mradi tulikuwa na changamoto mbalimbali. Mfano, watoto wakawa wakienda nyumbani hawezi kurudi kutokana na uhaba wa chakula, hivyo mwalimu anavyofundisha anakuwa amesinzia. Jambo lingine, utoro. Kwa hali ya chakula shuleni inasaidia watoto kuhudhuria kila siku.
Nikirudi mwaka jana, kitu ambacho tulikishuhudia baada ya kuwa tumevuna na kuanza kutoa chakula, tulishuhudia watoto, hasa watoto wale wadogo kabisa wa chekechea na darasa la kwanza, darasa la tatu mpaka darasa la nne, tulishuhudia ni kwa kiasi gani ambavyo watoto walikuwa wengi sana shuleni, na pengine ilitusaidia hata katika kudhibiti mahudhurio ya shule. Tuliona kwamba sasa kwa wakati huo watoto sio wa kusukuma tena kwenda shule, kwa sababu anajua mtoto akifika shuleni chakula atapata. Kwa watoto walipata chakula na walihudhuria vizuri.
Kwa majina naitwa Haruna Yahaya, nasoma katika shule ya msingi Mayange. Kupitia huu mradi umetusaidia katika masomo, kwa sababu ikifika ile mida ya saa 8 wanafunzi unakuta wanasikia njaa, wakipata chakula unakuta wasikii njaa, na unatusaidia kwenye ufaulu, unatuwezesha kusoma vizuri na kufaulu katika masomo yetu. Wazazi hawataki kuchangia kwa sababu wenyewe hawaelewi kwamba sisi tunahitaji chakula ili kusoma kwa bidii. Wale ambao wachangie nawaambia wachangie ili watoto tufaulu vizuri katika masomo yetu.
Kwa majina yangu matatu naitwa Naomi Salumu Hamisi, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Mayange. Huu mradi umetusaidia kwa sababu wanafunzi wengine kutokana na njaa, kama muda wa saa 8, wengine unakuta hata analegea, hata mwalimu akiingia darasani wanashindwa kumsikiliza kwa umakini. Huu mradi unatusaidia kumsikiliza mwalimu. Saa zingine darasani wengine unakuta kisa njaa wanashindwa hadi kusoma, unakuta tu wamelala. Kwa hiyo unatusaidia saa zingine kusikiliza vizuri katika masomo pale mwalimu anavyofundisha. Naambia wazazi wajitahidi kuchangia michango, kwa sababu wasipochangia wanasababisha uharibifu wa elimu za watoto wao wenyewe.
Katibu mkuu alihitimisha ziara yake kwa kuwataka wazazi kutoa ushirikiano kwa serikali katika kutatua changamoto za wanafunzi shuleni, hasa suala la chakula lililoonekana kwa changamoto kubwa inayokwamisha taaluma.
Niwashukuru sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kampuni ya BAN kwa namna ambavyo wanafanya hii shughuli ya kuziwezesha shule za msingi na sekondari ili watoto wetu waweze kupata chakula cha mchana. Tumesikia taarifa ya mkuu wa shule, ufaulu umepanda na utoro umepungua kwa sababu watoto wanatamani kusoma sababu mchana wanapata chakula cha mchana. Ndugu zangu, ukikosa chakula mchana hata akili haifanyi kazi. Na mara nyingi tumesikia baadhi ya shule zilizotokea, kishafika saa 6 saa 7 watoto wanaanza kusinzia madarasani. Na maana kile kinachofundishwa kiingii tena kwenye akili ya mtoto. Kwa hiyo nitumie fursa hii na niwaombe wazazi wenzangu wa mkoa wa Kigoma, tupeleke chakula shuleni watoto wetu wapate chakula. Na hiki chakula tunachokipeleka shuleni ni kile tu ambacho angekula mchana nyumbani. Ile bajeti yake ya mchana unaihamishia shuleni. Maeneo mengine wazazi wanalalamika maisha magumu, lakini sina hakika mkoa wa Kigoma tuna maeneo mengi ya kulima. Na maeneo ya kilimo chetu kwenye mkoa huu mazao yote yanakubali. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa kuwaomba na kuwashawishi wananchi wenzangu na wazazi tuhakikishe watoto wetu wanapata chakula, tuongeze ufaulu na tuendelee kupunguza utoro.
Bosco Kabila, Global TV, Kigoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.